Kwa wanangu wa Kadando maona mpirani ndungu Goligota.
Haikuwa rahisi hii habari kuwa kweli, nyakati za hatari, nyakati za njaa kali, kwa joka miguu kaleta dhiki kuu, njaa kali hata jalalani, hakuna chakula, kunguru nyomi angani, amekuwa ndo msosi mwanadamu kama utani. Kuna ofisi wala kazi, bosi ajira kuna tena, siwezi fananisha na njaa iliyotokea mwaka 77, mvua maji na misosi hamna zaidi ya uhaba. Tembo wamekufa, simba wote hadi bundi, nyota kwenye anga zadondoka kwa makundi. Hivi ndivyo ilivyo, wengi wamebaki na viulizo, kumbe matendo mabaya ya watu hawa ndiyo chanzo. Hii ndio adventure, habari ambazo tulikuwa tunazitazama kwa picha. Hakuna tena zile tricky case, zile politics, watu wanaona kama magic, hakuna menyu mwezi wala uzima, jua hamna hewa ya kupima. Hii ni adventure, hii ni adventure. Baada miezi kadhaa huku tukisota katika hili balaa, watu kisa njaa hovyo ndani hujifia. Baada ya chakula serikali kwenye ghala kuishia, ikatangaza BBC ya Kiswahili idhaa, kumbe kuna janga kwenye anga, oksijeni imekata ni kisanga. Mabadiliko ya tabia nchi yamefanya izalisho mengi kaboni hewa kama mchanga, moshi wa magari na viwanda ulishaharibu ozoni layer, hakuna tena mti wala mnyama unaozaa. Si tulo survive, mtungi oksijeni tumenunua dukani live live, wanyonge wasonazo wanakufa hovyo hovyo, hakuna tena mtaa wala chawa wala star, chang'aa zote zimefungwa ba manjota hakuna wala menyu roho zima, hewa ya kupima. Haya matetemeko kama tuko Hiroshima, Kibiti na Fukushima. Hakuna tena zile tricky case, zile politics, watu wanaona kama magic, hakuna menyu mwezi wala uzima, jua hamna hewa ya kupima. Hii ni adventure, hii ni adventure. Baada ya zile wiki kadhaa, ile idhaa usiku tena ikatangaza jua haliwezi kuchomoza wiki nzima zaidi ya giza. Watu walizani ni miujiza fulugiza kama pango ya Uvinza, kumbe dunia imehama kwenye mzingo. Pata saa 9 mchana hakuja pambazuka na hajawika jogoo, tufanye mandingo ila Mungu ndo dingi, mzungu ndo hasa chanzo cha story hii. Hakuna tena mtume wenye Kristo na unabii. Siku ya pili ikapita giza na ya tatu free, njaa umatumbo wamesha kufa tayari. Siku ya 4 na ya 5 hali mbaya kama tuko kwa chaka la mpiji, simu karabai hadi tochi ishe chaji, hapa kiunjano kinywaji. Kwa siku ya 7 tuliotoboa kwa rabana zake mpaji, ndo maana ninavyoishi maisha yangu sinijaji. Hakuna tena zile tricky case, zile politics, watu wanaona kama magic, hakuna menyu mwezi wala uzima, jua hamna hewa ya kupima. Hii ni